Ya 22 na mstari wa 20. Ilikuwa ni kama kikao mbinguni. Alikuwa ni Bwana Mungu mwenyewe akiwa na malaika watakatifu. Mungu akasema, nimtume nani akamdanganye Ahabu aende Gileadi akaanguke? Bwana akasema nini? Ni mtume. Actually hakusema ni mtume, ni nani akamdanganye? Alafu ukisoma Biblia ni nani akamdanganye, ikawekwa na koma. Haleluya! Hiyo inatufundisha nini? Kila siku Mungu ana desturi ya namna ya kumtendea mtu kitu. Haleluya! Na ndio maana katika sala Baba Yetu kuna kipengele kinasema, utupe mkate wetu wa kila siku. Give us our daily bread. Tupe mkate wetu wa kila siku. Inamaanisha nini? Mungu kila siku ana desturi yake mwenyewe ya kumsababishia jambo mtoto wake. Haleluya. Naongea haya yote nikiwa nimekusudia nini? Kila siku tunakuja ibadani, wana wa Mungu. Haleluya. Hii ni wiki ya mwanamke wa neno. Tulikuwepo Jumatatu. Haleluya. Tuliokuwepo tunaweza tukapunga mikono hewani. Mungu awabariki sana. Bwana alifanya jambo Jumatatu. Wewe unaweza ukawa ni shahidi. Jambo lile halikujirudia siku ya Jumatano. Na kama lilijirudia, basi uwe na uhakika lilikuwa lina namna nyingine. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaposema neno langu ni uhai, inaweza likawa ni neno moja unalolisikia kila siku, lakini kwa kadri unavyolisikia au siku yoyote utakapoona limekuingia, basi ujue siku hiyo limebeba muujiza. Haleluya! Hebu mshangilie Bwana kwa makofi kidogo. Ninaelekea kukwambia kitu gani? Mungu hajawahi kushuka mzima akasema mimi hapa Aneti mwanangu nimekuja. Hajawahi. Mungu ana desturi ya kumtumia mtu kwenye kila kitu, na ndio maana akasema nani akamdanganye? Na siku ya leo Bwana mbinguni, naamini hilo, naamini hilo, naamini ya kwamba akasema ni mtume nani Ufufuo na Uzima Dodoma akawalishe watoto wangu chakula kitiacho uzima na hicho wakila wasife. Majeshi, majeshi. Basi kwa kusema hayo, siku ya leo Bwana amejisazia. Sema Bwana amejisazia. Bwana amejisazia. Siku ya leo Bwana amejisazia mtumishi wake mwaminifu aliyeweka neno la uzima kwenye kinywa chake. Haleluya. Andaa moyo wako, jiweke tu tayari. Haleluya. Kwa sababu kwenye nyumba ya Mungu hakunaga chakula cha kawaida. Jiweke tayari, chuni akili yako, chuni moyo wako, ikaa kivita vita. Haleluya. Sisi ni majasusi, kaa kijasusi jasusi, ukiwa tayari kupokea silaha. Na ndio maana hakuna mahali neno ambalo linasema kuna silaha labda nitakupa jiwe. Neno la Mungu linasema neno langu ni silaha. Haleluya. Na ni kama nyundo inayovunja mawe vipande vipande. Mwambie jirani yako, leo napokea nyundo. Sema tena, leo napokea nyundo. Basi hapo ulipo unaweza ukashika kitambaa chako, kama una wigi lako unaweza ukalivua kwa ajili ya Bwana. Unaweza ukashika kiti chako huku na musician akishika kibodi chake, na dada Happy pale akishika kamera yake vizuri. Basi tumshangilie Bwana kwa makofi wakati mtumishi wake anakuja. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Wanawake, hata wanaume pia, nyinyi ni wanaitwaje wanaume? Hawapo, wangetusaidia wenyewe. Wanawake ni jeshi kubwa. Haleluya. Mungu wetu na Baba yetu, tunakutamani jioni ya leo, tunakutamani jioni ya leo Bwana. Wanawake hawa wanakutamani Bwana, wanaume hawa wanakutamani Bwana, nafsi zetu zinakutamani Jehova. Roho Mtakatifu ukaseme na sisi jioni ya leo kile ambacho Bwana Panga Bwana ukaseme na sisi. Roho Mtakatifu, karibu katikati yetu, sema na mioyo yetu, sema na maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amina. Amen. Basi unaweza kuchukua nafasi yako ukakaa kwa amani kabisa ya Bwana. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi, na leo majeshi. Amina. Basi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mungu amekuwa mwaminifu sana katikati yetu. Mungu ametupendelea sana wiki hii. Kipekee nimshukuru sana baba yetu wa mahali hapa, baba yetu tunayempenda sana, Askofu Dr. Eric Einea Shoo, kwa kutuamini wanawake. Haleluya! Mwambie mwenzio wanawake tumeaminiwa. Mwambie mwenzio wanawake baba ametuamini kutupa wiki hii madhabahu tusimame tulinene neno la Bwana. Ni kuaminiwa kwa hali ya juu. Kwa kweli tunamshukuru sana baba yetu. Lakini pia tunamshukuru pia mama yetu tumpendaye, mama askofu, yuko na sisi kwa muda sasa. Yuko pale anatutizama, anaona watoto wangu na waona sasa wanafanyaje. Je, ninayowafundisha wanayafanyia kazi? Kwa kweli mama pia Mungu akubariki sana. Mbarikiwe wanawake wote kwa hii wiki, kwa miezi hii mlioanza kujitoa. Mbarikiwe sana. Hakika tutaendelea kumuona Bwana. Amen. Basi jioni ya leo tutaenda kujifunza pamoja somo liitwalo matukio katika damu ya ukoo. Haleluya. Matukio katika damu ya ukoo. Sawa. Kuna matukio mengi sana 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 kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, kwenye koo zetu. Haleluya. Haya ni matukio ambayo huzikumba familia zetu, koo zetu na maisha yetu kwa ujumla. Haleluya. Unajua watu wengi sana wamekuwa wakikumbwa na matatizo mengi mbalimbali katika maisha yao, au tumekuwa tukikumbwa na matatizo mengi mbalimbali katika maisha yetu, huku tukipambana sana kuhakikisha kwamba unatamani hayo matatizo au kero ambazo zinatokea kwenye maisha yako, kwenye familia yako au kwenye ukoo wako uyatatue. Na tumetafuta njia nyingi sana ya kutatua hayo matatizo katika familia zetu. Amina jamani, si ni kweli nyinyi ni mashahidi? Kila mtu ameshawahi kupitia hali fulani, anapambana nayo kwenye familia yake, anahangaika ili mradi tu aweze kufanyaje, kutatua ile shida au lile tatizo kwenye familia yake. Haleluya. Wengine wametumia njia mbalimbali za kutatua matatizo. Kuna wengine wameenda mahospitali. Kwa sababu gani? Ana tatizo la ugonjwa fulani ambao umemsumbua kwa kipindi kirefu, kwa muda mrefu, anahangaika na tatizo na ugonjwa, anatibiwa, anaenda hospitali, lakini mwisho wa siku hakuna matokeo. Haleluya. Kuna wengine wanaona mimi niende kwa mganga wa kienyeji, hii shida nilionayo ni kubwa, ili itoke nifanyeje? Huyo anaenda zake kwa mganga wa kienyeji, anapambana huko kwa jinsi anavyojua yeye, lakini unakuta mwisho wa siku hakuna majibu. Sawa jamani, hakuna nini?
Majibu. Mwingine anaamua afanye mila na desturi, atumie dawa zingine. Siku hizi kuna ile staili tunaambiwa tiba mbadala. Sawa? Mtu anaona sasa pengine ili tumbo limeshaniuma, yani nimetumia kila dawa za hospitali, ili tatizo haliishi. Sasa hiki ni nini? Anasikia matangazo, kuna tiba mbadala, kuna dawa sijui zimefanyaje, sijui nini. Yaani hayo yote tiba mbadala sijui nini. Yaani watu wanarahisisha na kutoa majina mazuri mazuri ili mradi tu wapate hela zako. Lakini kimsingi hiyo tiba mbadala nyuma yake kuna nini? Umeshawahi kujiuliza? Watu wameshaingia kwenye mambo, yaani anadanganywa kiasi kwamba mpaka anazama sehemu ambayo hastahili kuzama. Ndiyo, kuna dawa ambazo sio za hospitali na zimehalalishwa, lakini kuna wengine kwa kutokuwa na ufahamu vizuri anajikuta kwa kufanya hivyo au kulingana na ule ukubwa wa shida yake anajikuta ameingia sehemu ambayo sio sahihi. Majeshi, majeshi. Sasa tumekuwa tukipambana sana sana kutatua hizo shida, magonjwa, umaskini na nini, bila kujua chanzo. Haleluya. Unapambana sana na kitu ambacho kinakusumbua, aidha ugonjwa, umaskini, kukosa fedha, yani mambo mengi, yani chochote ambacho pengine wewe kwako unakiona ni kigumu sana, umepambana sana, lakini bila kujua nini chanzo ni nini. Majeshi, majeshi. Unapambana, unapambana, lakini hata siku moja hujawahi kujiuliza, hivi chanzo cha hii shida ninayopitia au chanzo cha hili tatizo ninalopitia ni nini? Mwambie jirani yako kabla hujatafuta njia. Mwambie jirani yako hivyo hivyo, kabla hujatafuta njia ya kutatua tatizo lako, tafuta kwanza chanzo. Mwambie jirani yako, tafuta kwanza chanzo. Alafu sasa kibaya zaidi, haleluya, jamii tunayoishi imetuaminisha. Yaani wewe unaona kabisa kwamba ili tatizo nilionao la kawaida tu, la kawaida, si vidonda tu vya tumbo, watu wengi wanaumwa, ni vitu vya kawaida. Na kama ilivyo desturi ya madaktari, ukienda cha kwanza anakufanyia yani ile consultation, usiwe na shaka mama, vidonda vya tumbo hivi ni vya kawaida tu, huwa vinatokea. Lakini je, chanzo ni nini? Ni kweli kila ugonjwa unasababishwa tu na mazingira ya kawaida? Umeshawahi kujiuliza? Utashangaa pengine tatizo lako au shida ambayo inakusumbua ilianza tangu enzi za mababu huko wa mababu zako, na wewe pengine hata hujui kwamba pengine hii shida ya sukari tulionayo katika familia yetu ilianzia huko. Umeshawahi kusikia mtu anasema sukari ipo kwenye ukoo? Umeshawahi kusikia hicho kitu? Umewahi kusikia eh? Hii sukari ipo kwenye ukoo wetu. Kwa hiyo unakubali, yani unalikubali tatizo alafu unajimilikisha, linakuwa la kwako. Kataa katika jina la Yesu. Vipo vitu nyuma yake, sio mazingira ya kawaida. Kwa hiyo lazima utafute kwamba hiki kitu chanzo chake ni nini. Alafu ukishajua chanzo ndo utajua namna bora ya kufanyaje, ya kutatua, na utatuzi wake utakuwa ni wa kudumu. Haleluya. Ukishalijua tatizo, utatuzi wake utakuwa ni wa kudumu. Hautakuwa una guess kwamba pengine nijaribu hiki, pengine nijaribu dawa hii, pengine nijaribu na kitu hiki. Hapana. Ukishajua kwamba aha, kumbe mzizi wa hili tatizo nililonalo ni huu, utaushughulikia ule mzizi mpaka uhakikishe umeung'oa. Haleluya. Kuna siku moja baba yetu askofu mkuu alikuwa anafundisha, Alikuwa anafundisha hili somo. Nitakuonyesha hiki kitabu ambacho baba alikuwa anafundisha hili somo la matukio katika damu ya ukoo. Akatoa mfano mmoja hivi. Anasema alikuwa anahubiri Japani. Alikuwa ameenda Japani. Akawa anahubiri. Wakati anahubiri, akaita watu kuwaombea. Watu watoke mbele ili wafanyeje? Wafanyiwe maombi. Watu wakawa wametoka, wametoka, wametoka. Sasa wakati wale watu wanatoka, wakatoka watu wawili. Alikuwa ameita familia zenye matatizo mbalimbali zitoke mbele. Wakati watu wanaenda mbele, akaona kuna baba mmoja amefatana na baba mwingine. Yaani amefatana na jinsia kama ya kwake, lakini yule mwingine ana hereni, amevaa viatu virefu, yani yuko ni mwanaume lakini yupo kikike kike. Baba anasema nilivyoona vile nikawa najiuliza nitaombeaje watu wa staili hii? Akaanza maombi. Ameanza kuombea, ameanza kuombea, ameanza kuombea. Sasa ikafika zamu sasa ya wale watu. Baba akasema mimi hawa nitawaruka. Mimi siwezi nikaombea watu wa ndoa ya jinsia moja. Hapana. Akawa anaomba, akawapita. Alipowapita wale watu wakawa wanaonyesha ishara kwamba mbona umetupita? Yaani si unajua mtu kwenye mstari, yani mnataka kuombewa, alafu mhubiri labda anapita anaombea huyu, anaombea huyu, anaombea huyu, alafu afike hapa uliposimama wewe, anapita anaenda kwa mwingine. Si utaji, yani utakuwa unajitahidi kusogea sogea kwamba anione. Kwa hiyo wale watu wakamuonyesha ishara kwamba na sisi tunatakiwa tuombewe. Sasa baba alipoona kile kitu, baadaye akajisikia moyo wake kuhukumiwa kwamba sasa nimewapita hawa watu, je, watasaidiwa na nani? Baba akajiuliza hilo swali, watasaidiwa na nani na wana matatizo? Sasa katika hilo tukio baba anasema alijifunza kitu kimoja. Sawa jamani, majeshi majeshi, alijifunza kitu kimoja. Akasema hivi, tukio la watu wa jinsia moja kuoana, maana yake nyuma yake kuna mambo yanatembea katika damu za ukoo wao. Sawa jamani, maanake haijaanza tu from nowhere, maanake kuna kitu kwenye familia zao, pengine huko kipindi cha mababu na mabibi wenyewe hata hawajui, na hao wazee wao walishakufa, pengine ni kizazi huko kimepita. Baba akagundua kabisa kwamba kuna shida ya damu ya ukoo, ndio maana kuna hili tatizo. Na ni kweli jamani, hilo tatizo hata hivyo sasa hivi si nimeona limeongezeka sana. Mmeliona eh? Mmeona tatizo la ndoa za jinsia moja kwamba limeongezeka sana sasa hivi. Maana yake kuna shida kwenye damu za ukoo. Yaani matukio ya nyuma ambayo yalifanyika katika koo zetu yanaenda kutuumiza sisi sasa hivi, pengine bila hata wewe kujua. Sawa? Uhusiano wa maisha yako ya sasa na mambo yanayotendeka katika maisha yako huwa vina match. Yaani maisha ulionayo sasa hivi au shida au matatizo unayoyapitia sasa hivi yanahusiana na maisha ya nyuma ambayo yalitokea katika chimbuko lako au ukoo wako au familia yako. Kwa hiyo lazima ujue kwa undani kabisa ili uweze kusustain, ili uweze kudumu katika kutatua hilo tatizo au kujua shida ni nini na kulimaliza. Ni lazima ujikite kwenye kumtafuta Mungu na kumuuliza Mungu chanzo cha hiki kitu ni nini. Sawa jamani? Ndio maana Yesu alipanda juu kwa ajili ya maisha yetu, akayatoa maisha yake ili atupandishe sisi maisha yetu, atuvute sisi twende kwake. Sawa jamani? Yaani ili sisi sasa Tutoke kwenye hivyo vifungo, tutoke kwenye magonjwa, tutoke kwenye matatizo mbalimbali. Yesu alijitoa kwa ajili yetu ili sisi tutoke kwenye hayo matatizo. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo usiache kumtumikia Mungu, jifunze, tafuta kujua kwamba ili nikae sawa na familia yangu na ukoo wangu, ni lazima nihakikishe natafuta kuwa sawa na Mungu. Haleluya. Kuna mfano mmoja kwenye kitabu hicho cha Baba. Baba alitoa huo mfano akasema hivi, alikuwa anapita mahali, alikuwa na watoto kwenye gari, akaona kanga, wale ndege wale kanga, wale kanga wako na mama kuku, yani wako pamoja na kuku, yani kanga wadogo wako pamoja na kuku, yani vile wanavyofanya kuku na kanga wanafanya hivyo hivyo, vile anavyofanya mama kuku na wao wanafanya hivyo hivyo. Akasema hivi, akawaambia watoto wake, akasema mnaona hawa kanga? Hawa kanga wamedanganywa. Wamedanganywa na nani? Na mama kuku. Sawa, kwa sababu nini? Yalichukuliwa mayai ya kanga yakawekwa pamoja na mayai ya kuku. Kwa hiyo walivyototolewa wale kuku wale kanga wakatotolewa pamoja na wale vifaranga vya kuku. Kwa hiyo ule mwenendo kutafuta chakula na nini kukawa kunafanana na kuku, lakini asili ya kanga sio kama ya kuku, si ndio jamani? Ambao mnajua kanga, kanga asili yake huwa anaruka hadi juu kabisa, anapaa yani. Lakini wale kanga walikuwa wafanyeje? Hawapai. Sawa. Akasema hivi, mfano wa hawa kanga kudanganywa na mama kuku ni sawa na sisi maisha yetu, jinsi ambavyo tunadanganywa. Unajikuta hata hujui ufanye nini, unashindwa kupiga hatua, unashindwa kufanikiwa. Kwa sababu gani? Wewe unajua tu ile asili yetu. Yaani wale kanga asili yao kabisa ni kupaa juu na kuruka, lakini sio kuokoteza chini kama walivyo kuku, si ndio jamani? Lakini kwa sababu hawakujua asili yao, wakajikuta wanaenda sawasawa na jinsi ambavyo wanaenda kuku. Na ndivyo maisha yetu yalivyo. Wewe kwa sababu ya asili yako umekuwa kwenye familia yako au umekuwa kwenye ukoo wenu, yani hujawahi kuona hata mtu mmoja tu amefanikiwa, hujawahi kuona. Alafu anatokea mtu anakwambia wewe utafanikiwa, mwamini Mungu utafanikiwa. Yaani unakuta hata kama mtu anakuhubiria kwamba bwana una uwezo wa kufanya vizuri, una uwezo wa kufanya biashara kubwa na ukafanikiwa ukawa bilionea, unamsikiliza yule mtu unasema huyu anaongea vitu gani? Yaani huamini kabisa. Kwa sababu gani? Asili yako sio hiyo. Umekuwa umekuta umaskini kwenye familia yenu. Umekuwa umekuta watu kwenye familia yenu hawana uzao. Wewe unatafuta mtoto lakini yani kwenye familia yenu hakuna hata ambaye amewahi kupata mtoto. Unasema sasa huyu ananiambia nini? Mimi nitazaaje wakati sisi familia yetu huwa hatuzai? Nitafanikiwaje niwe bilionea wakati sisi familia yetu, yani sisi huwa hatufanikiwaje? Sisi huwa ni maskini tu. Huo ni uongo wa Ibilisi. Haleluya! Unatakiwa ukatae, kataa kabisa na gundua kabisa kwamba hizo ni hila za uongo za Ibilisi. Kataa kabisa kufata ile historia yako ya nyuma. Ukishamjua Mungu utasema no, mimi sio wa hivyo. Mimi nitafanikiwa, mimi nitafanikiwa, mimi nitazaa, nitapata mtoto, nitapona ugonjwa huu. Kwa nini? Mwamini Mungu, tafuta kujua, tafuta maarifa. Haleluya! Shetani asitudanganye kabisa. Sawa? Shetani asitudanganye, na ni muhimu kabisa kujua nafsi zetu. Yaani nafsi zetu zinakuwa zimedanganywa. Shetani ametudanganya tusijue asili yetu.
Ni muhimu kabisa kujua nafsi ya mtu inaweza kukandamizwa. Sawa? Nafsi ya mtu inaweza kukandamizwa na matukio yanayoendana katika ukoo wako. Yale matukio ambayo yanaendana kwenye asili yako, kwenye damu, yana impact kubwa sana kwenye maisha yako. Sawa jamani? Sasa usikubali. Haleluya. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, leo ninakombolewa kutoka katika vifungo vyote vya ukoo wangu kwa damu ya Yesu. Kimungu, kimungu, mimi ni mzima, mimi ni tajiri, mimi nimefanikiwa kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya. Sasa kama unataka kufanikiwa, kama unataka kuinuliwa, ni vizuri ukatafuta kujifunza. Haleluya. Tafuta kujifunza, tafuta maarifa. Mimi nilivyosomaga hivi kitabu cha baba cha matukio katika damu ya ukoo, nikasema kumbe kuna vitu vingi sana sana ambavyo vimetukamata. Vifungo vingi tulivyo navyo kwenye maisha yetu ni kwa sababu tulikuwa hatujui nini asili yetu. Shetani alitudanganya, tukajikuta umeushikilia umaskini, umeushikilia ugonjwa, umeshikilia hali fulani, unasema mimi hii huwaga ndo tuko hivi, yaani sisi ndo wa hivi hivi, wa hivi hivi vipi? Hakuna hicho kitu. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa kabisa, yaani usikubali. Maarifa huwa yanabadilisha maisha ya mtu. Ukipata maarifa kama hivi tunavyosoma hivi vitabu vya baba yetu, yani automatically maisha yako lazima yabadilike. Haleluya. Yani maisha yako lazima yafanyeje? Yabadilike. Biblia inasemaje kuhusu matukio yanayotokea katika damu za koo zetu? Unaweza ukadharau sana kuhusu ukoo wako, lakini hutakiwi kudharau kwa sababu usipojua asili ya ukoo wako unaweza ukasema tu, yani unaweza ukabaki hapo hapo, huendelei, hufanikiwi, huponi. Kwa sababu nini? Hujui. Ni muhimu kufahamu kuwa kuna jambo ambalo lina uhusiano mkubwa na wa moja kwa moja na maisha yako. Sawa jamani? Ni muhimu kufahamu lipo jambo kwenye maisha yako, au lipo jambo kwenye familia yako, au lipo jambo kwenye ukoo wako ambalo lina uhusiano wa moja kwa moja na maisha yetu. Hilo jambo ni ukoo na matukio yanayotendeka katika ukoo na familia zetu. Haleluya. Naomba tusome neno la Mungu katika Kutoka 3, Kutoka sura ya 3. Kuna mtu amepata? Kutoka sura ya 3 na ule mstari wa 6. Biblia inasema, hakuna mtu aliyepata? Ngoja nisome. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka 3 sura ile ya mstari ule wa 6, anasema hivi: tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Haleluya. Hapa Mungu alikuwa anasema na Musa, anamwambia mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Alikuwa anaongea na nani? Na Musa. Kwa nini Biblia inaeleza habari za ukoo? Ni muhimu sana. Kwa sababu gani? Ni muhimu sana kufahamu ukoo wako.
Au chimbuko lako, ili uweze kufanyaje? Ili uweze kujua mimi chimbuko langu ni nini. Kama nilivyosema, usipojua hautaweza kupambana na adui yako, hautaweza kupambana na matatizo yako, hautaweza kupambana na umaskini, kwa sababu hujui kama chimbuko lako ndo hilo. Hujui kama familia yenu ndo huwa hawapatagi watoto au ni maskini, hawafanikiwaje, yani hawajawahi kushika fedha za maana, yani maisha fulani ambayo sio yenyewe. Ni nini? Kwa sababu hujui chimbuko lako. Lakini pia Mungu alipomtokea Musa alijitambulisha kuwa ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mungu pia alimtokea Yakobo akamwambia, mimi ni Mungu wa baba yako. Fungua kitabu cha Mwanzo 46, ukipata soma Mwanzo 46 mstari wa 2 mpaka wa 4.
Mstari wa 3 anasema, akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako, usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Mstari wa 4, mimi nitashuka pamoja nawe mpaka Misri, nami nitakupandisha tena bila shaka, na Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako.
Majeshi, majeshi. Mungu hapa alikuwa anajitambulisha kwa nani? Alikuwa anajitambulisha kwa Yakobo. Anamwambia kabisa, mimi ni Mungu wa baba yako. Unaona jinsi ilivyo muhimu kufahamu ukoo wako au muhimu kufahamu chimbuko la familia yako. Alijitambulisha kwa watu tofauti tofauti, lakini pia Mungu alishamtokea Isaka akamwambia hivyo hivyo, mimi ni Mungu wa baba yako. Haleluya! Alimtokea Isaka akamwambia, mimi ni Mungu wa baba yako. Alipomtokea Timotheo alimwambia kuhusu wazazi wake. Wakati anaongea na Timotheo, utafungua Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 5. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 5.
Maandiko yanasema, kwa Timotheo mwanangu mpendwa, neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Bwana wetu.
Ndiyo.
Mstari wa 3, namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Nami natamani sana kukuona nikiyakumbuka machozi yako, ili nijae furaha nikikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo.
Haleluya. Hapa Timotheo alikuwa anatambulishwa au alikuwa anaambiwa kuhusu ukoo wake na kuambia kuhusu umuhimu wa kujua asili yako au chimbuko lako. Alikuwa anatambulishwa kuhusu bibi yake, kuhusu mama yake, bibi yake Lonika au mama yake Eunike. Mungu alikuwa anasema na yeye, alikuwa anatambulishwa kuhusu wazazi wake. Haleluya. Mungu anazidi kujionyesha kwa watu, anazidi kujitambulisha kwa watu Ili tuone umuhimu wa kufahamu au kuna umuhimu gani kujua ukoo. Unaweza kuona ni kitu simple sana, lakini swala la ukoo ni kitu cha muhimu sana. Haleluya. Mungu alikuwa anataja pia kuhusu baba. Kwa nini alikuwa anawaambia huko akina Musa, Yakobo, Sulemani alipofanya makosa akamwambia yeye ni Mungu wa baba yake, wakati anaongea na Sulemani. Kwa hiyo Mungu anapotaja kuhusu baba anamaanisha asili au mwanzilishi wa familia, akiwa anajua kabisa baba. Akitaja baba anamaanisha asili ya mtu au anamaanisha mwanzilishi wa familia au wa ukoo. Haleluya. Kwa kawaida huwezi kumchagua baba, si ndio? Si ndio? Unaweza kumchagua baba wa kukuzaa wewe? Haiwezekani. Sawa? Kwa sababu gani? Baba ni asili, ni chimbuko. Yaani mimi nina chimbuko langu, baba yangu anaitwa Mzee Walter. Sasa ingekuwa una uwezo wa kuchagua baba, labda tu niwaulize swali, ingekuwa una uwezo wa kuchagua baba, kwanza sijui ingekuwaje, maana ingekuwa ni ugomvi, maana kila mtu angetafuta kumchagua baba yule ambaye wa hali ya juu, ana fedha, anafahamika huko. Kuna mtu angekubali kumchagua baba ambaye asili yake ni magonjwa, sukari, pressure, yani asili ya huo ukoo ni pressure tupu. Hivi kuna mtu angeweza kukubali kuchagua koo za hivyo? Lakini kwa nini? Kwa sababu ni asili, hatuchagui. Yani unajikuta tu uko kwenye ukoo wa Mzee Walter. Wewe ni Tumaini, umezaliwa huko na baba yako ni huyo, mama yako ni Hope. Sawa? Huwezi kufanyaje? Huwezi kuchagua. Kwa sababu ni nini? Ni asili, ni origin yako. Familia au ukoo ni vitu ambavyo vina maana kubwa na vya muhimu, kwa sababu ni chanzo aidha cha mambo mazuri au mambo mabaya. Unanielewa? Yaani familia yako au ukoo wako, asili yako ndo chanzo cha aidha mambo mazuri au mambo mabaya katika maisha yetu. Kwa hiyo hutakiwi kudharau neno, na ndio maana Biblia inatufundisha. Kwa nini tunapata maarifa mbalimbali kutoka kwenye neno la Mungu? Ni kwa sababu kuepukana na matatizo kama hayo. Majeshi majeshi. Ndio maana Biblia hii ina maarifa mengi sana. Kwa nini tunaambiwa tusome neno la Mungu? Bila kusoma neno, wapendwa, hatutatoka kwenye vifungo vyetu. Biblia ni nia ya Mungu ambayo inamfikia mtu aidha kwa njia ya maono, ufunuo, ndoto au neno la Mungu. Hii Biblia hii, aidha Mungu anaweza akasema na wewe kwa maono au kwa ndoto. Haleluya. Ukiomba kwa bidii automatically, au ukisoma neno la Mungu kwa bidii, kwa sababu kufunguliwa kwetu kuko kwenye hili neno la Mungu. Haleluya. Usije ukadharau, automatically vifungo vitakuwa vinakuachia. Yaani kuna wakati hata unaweza usiwekewe mikono, ukajifunza tu kusema kwenye neno la Mungu. Isaya imesema kwamba kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Shetani anaogopa sana neno la Mungu. Na hata kama unaomba, jifunze kuomba kwa kutumia maneno ya Mungu. Utashangaa vile ambavyo shetani atakuachia, vifungo vitafunguliwa. Haleluya. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 10, hebu tufunue pale Kutoka sura ya 10. Ukipata soma Kutoka sura ya 10 mstari wa 9.
Kutoka 10 mstari wa 9, Biblia inasema, Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda Kondoo na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
Ndio. Haleluya, haleluya! Majeshi, majeshi. Anasemaje? Tutatoka na familia zetu, sawa? Biblia inasema hivi tu, lakini aka sorry, mstari wa 9. Biblia yangu ina maandishi madogo, naamini macho ni manne. Anasema Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Haleluya! Manake ni kwamba una uwezo wa kuikomboa familia yako wewe, ukatoka wewe, watoto wako katika hayo matatizo, ukatoka na wazee wako, ukatoka na watoto wako, ukatoka mpaka na mifugo. Haleluya! Kwa nini Biblia imesema hivyo? Isitaje watu tu, maanake hata hao kuku unaofuga wanakufa, wanafanyaje? Unao uwezo wa kusema neno na mambo yakakaa sawa. Haleluya! Kuna kipindi mwandishi wa Zaburi, huyu mwandishi wa Zaburi wakati anaandika kitabu hiki alikuwa anaandika kwa kuimba. Sawa eh? Alikuwa anaandika kitabu cha Zaburi kwa kuimba. Sasa ilifika wakati the way alivyokuwa anaimba, maanake alikuwa anafanyaje? Anaimba akimsifu Mungu, si ndio? Anasifia utendaji wa kimungu, matendo makuu ya Mungu. Ikafika stage Mungu aliamua kufanyaje? Aliamua kukikamata kinywa chake. Mungu akawa anaongea yeye sasa kupitia Zaburi. Ukisoma Zaburi utaona ni kama mashairi. Sawa eh? Yaani ukisoma Zaburi utaona jinsi inavyoenda, unaona kabisa hapa Mungu, yani mtu alikuwa anaongea na Mungu moja kwa moja, sawa? Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kusema na mtu hata kwa kupitia nyimbo, sawa? Ana uwezo wa kusema na mtu hata kwa kupitia kuhubiri kama hivi. Mungu akatumia mtu akahubiri, kumbe alichokuwa anahubiri wewe, alikuwa anahubiri maisha yako, alikuwa anahubiri matatizo yako. Wewe utakapochukulia lile neno ukalifanyia kazi, manake vifungo vyako vitakuachia, matatizo yako yatakuachia, shida zako zitaondoka. Kwa sababu gani? Umelisikia lile neno kupitia aidha nyimbo au mahubiri au kwa kucheza. Jamani, kumsifu Mungu kuna njia nyingi, si ndio? Au kuhubiri kuna njia nyingi, na ndio maana tunahubiri kwa kuimba, tunahubiri kwa kucheza. Biblia inatutaka tucheze, sawa? Kuna watu walikuwa wanasema, kwa mfano pale ofisini, kuna watu wakawa wanasema siku moja, yani walokole bwana, yani wanacheza kama wako disco, tunacheza kama tuko disco. Sisi tumecheza mpaka tumefikia hatua ya nguo zikatudondoka kama alivyocheza Daudi. Wewe umeshawahi kufikia hiyo hatua? Daudi alicheza mpaka nini? Nguo zikaanguka. Yaani anamsifu Mungu, anacheza, anaruka, anamshangilia Mungu, anamwadhimisha Mungu, hata hajui kama nguo zinatoka kwenye mwili wake. Haleluya. Alafu wao unatuambia sisi, yani wanacheza kama vile, yani kama dansi. Hivi nani alikwambia kwamba hivi vyombo, kwa mfano hivi vyombo vimetengenezwa kwamba hivi hapa hivi ni vya malokole tu, alafu hivi hapa ni vya mziki wa dansi wa duniani? Kwani Biblia inasemaje? Msifuni Mungu kwa nini? Kwa zeze, kwa filimbi, kwa vinanda, kwa vinubi, kwa kuimba na kucheza, kwa matari na kucheza. Si ndio Biblia inavyotuambia? Sasa kwa nini wewe usimsifu Mungu ili vifungo vyako vifunguke? Ushawahi kuona mtu anamsifu Mungu anaumwa, anaamua kumsifu Mungu, anaingia rohoni kwa kuimba tu, anaabudu, anaabudu, anaimba, anaimba, mwisho wa siku anashangaa, hivi mimi nilikuwa naumwa kichwa kweli, kimeenda wapi?
Kumsifu Mungu tu, vifungo vyote vinafanyaje? Vinaachia. Sawa. Sasa twende haraka haraka, maana mambo ni mengi, ila utakaponunua hiki kitabu cha Matukio katika Damu ya Ukoo, hivi vitabu vipo humu, kuna masomo mengi. Yaani mimi hili somo hata robo sijafika, lakini Mungu atasema na sisi kwa njia hiyo, na pale ambapo na wewe utakuwa utakaa utanunua kitabu. Baba yetu ametupa maarifa ya hali ya juu sana. Haleluya! Yaani maarifa ambayo mimi tangu nizaliwe nilikuwa sijawahi kukutana nayo, lakini nilipofika kwenye madhabahu ya Ufufuo na Uzima ndo nikajua, he, kumbe kuna adui wa njiani. Yaani yupo mtu kwenye njia yako, yupo tu kaziba hivi, hatoki. Yaani ili mradi tu wewe usipite kwenda kufikia kile ambacho unatakiwa ufanyeje, ukifikie. Lakini ukimpasua, ukimfyeka, anaachia njia yako nyeupe, unaenda unakotakiwa kwenda. Nikasema he, haya ni maarifa ya namna gani jamani? Haleluya! Baba yetu Mungu anamtumia kwa viwango vya juu sana. Yaani sijawahi kuona. Yaani sijawahi kuona. Labda kama wewe hujawahi kumfuatilia kwa makini au husomi vitabu vyake. Kwani ni siri jamani? Si tulitoka huko tulikotoka ambako tulikuwa tunaabudu, si ndio? Tulikuwa tunasoma soma tu mstari mmoja tunaondoka na kwa amani. Ufundishwi kufuatilia vifungo vilivyofunga ukoo wako, hufundishwi kupiga mizimu ambayo imekamata asili za familia yako. Wewe unachojua ni kufanyaje? Amina, umefunga Biblia, umeondoka. Tufungue kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 20, kuanzia mstari wa 29. Fungua pale tusome pamoja kwa utukufu wa Bwana. Marko sura ya 8 mstari wa 29 na 30.
Biblia inasema, naye akawauliza, na ninyi mnasema ya kuwa mimi ni nani?
Ndio.
Petro akamjibu akamwambia, wewe ndiwe Kristo. Akawaonya wasimwambie mtu habari zake. Akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na baada ya siku ya tatu kufufuka.
Asante. Haleluya. Majeshi, majeshi. Hapa Yesu alikuwa anawauliza wanafunzi wake, jamani, hivi watu wananisema mimi ni nani huko mtaani? Wakati amekaa na wanafunzi wake, anawauliza watu wananisema mimi ni nani? Kusema mimi ni nani? Majibu yao yalikuwaje? Wengine wakasemaje? Wewe ni mmoja wa manabii. Aha. Yesu akasema okay. Ehe. Mwingine akasema wewe ni mtume. Aha. Yesu akasema okay, fine. Yesu akawauliza hivi, je, na nyinyi mnanisema mimi ni nani? Lengo la Yesu ilikuwa ni nini? Alitaka kujua hivi mnafahamu mtu mliye naye? Mnanifahamu? Kwa hiyo akaamua kuuliza, je, watu wananisemaje ya kuwa mimi ni nani? Ah, wewe ni mmoja kati ya manabii. Ah, wewe ni mtume. Okay, fine. Na nyinyi watu wanasema hivyo. Na nyinyi? Petro ndo akatokea akasemaje? Alisemaje Petro? Wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sawa? Hilo ndio lilikuwa jibu la Petro. Yesu alimwambiaje? Alimwambia hivi, sio damu wala nyama ambazo vimekufunulia hivi vitu. Kwa nini Yesu alimjibu hivyo? Kwa nini Yesu alimjibu Petro kwamba sio damu na nyama vilivyokufunulia haya? Alikuwa anamaanisha kwamba sio elimu ya dunia hii au sio ufahamu wa dunia hii ambao umekufanya wewe Petro kujibu jibu hilo. Manake wewe Petro umelijibu hilo jibu kwa ufahamu wa rohoni, Yaani Mungu amekufunulia wewe Petro, umetambua hilo jibu ulilolitoa. Haleluya. Matukio ndani ya ukoo ni moja ya jambo ambalo huwezi kulijua, maana ni siri, limefichika. Yaani isipokuwa Mungu amekufunulia. Hivi hivi sio kitu rahisi kukijua au kukifahamu bila ufahamu wa kimungu. Ninaamuru Mungu ajifunue kwako na maisha yako kwa njia ya ndoto, maono, neno lake mwenyewe kwa jina la Yesu. Haleluya! Mungu ajifunue kwako kwa njia yoyote, iwe ni maono, iwe kwa neno, ili utambue kwamba aha, kumbe mimi kinachonisumbua ni hiki. Utapambana, utapigana, utapiga, utaua, utafyatua mpaka ufike kwenye hatima yako. Kwa sababu gani? Umejua. Haleluya! Ni kwa sababu umejua. Naomba mtu afunue Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Oh. Kwa kupitia maono unaweza ukaona mambo yajayo kwa kupitia maono. Yaani Mungu akisema na wewe. Fungua Maombolezo 5 mstari wa 7, kama umepata utasoma. Kwa kupitia maono unaweza ukajua kabisa, Mungu akakufunulia mambo yajayo kwamba nimeona maono, kuna kitu fulani kitakuja kutokea. Mungu amesema na mimi. Amesema na wewe kwa njia gani? Amesema na wewe kwa maono. Unashangaa kwamba hivi hili jambo hili nililiona, Mungu alinionyesha wakati naomba. Kwa sababu maono unaweza ukayaona aidha umelala au hata umekaa hivi, Mungu akakuonyesha kitu. Niliona kabisa, yani kuna ajali inataka kutokea. Na Mungu anakuonyesha hivyo ili ufanyeje? Uzuie. Haleluya. Ili uzuie. Kama ni tukio baya basi uzuie. Lakini kama ni tukio jema uliatamie, uliombee, ulifanye liwe halisi. Haleluya. Kama umepata Maombolezo 5 mstari wa 7, soma.
Maombolezo 5 mstari wa 7, Biblia inasema, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Majeshi, majeshi, baba zetu walitenda dhambi. Yaani dhambi ambazo walitenda baba zetu ndizo ambazo zinatuathiri sisi sasa hivi. Hatukujua, maana pengine ni kizazi huko kilipita. Unashangaa wewe una hilo tatizo. Jamani, mimi huwa nina tatizo fulani, huwa nina tatizo hili au lile. Kwa sababu gani? Yaani dhambi huko, wazee huko, kizazi kilichopita walifanya, kinaathiri mpaka sisi sasa hivi. Haleluya. Maanake ni kwamba kama huwezi kumshambulia adui yako katika siku za kuishi kwako, I say huyo adui atakuja kushambulia ukoo wako, atakuja kushambulia watoto wako. Yaani kwa mfano wewe sasa hivi usipopambana na kujua chanzo cha tatizo lako, usipopambana kujua kinachoangusha familia, yaani mimi nafeli wapi? Kwa nini sifanikiwi? Mbona kila ninachokigusa hakifanikiwi? Kila nikipambana hivi kweupe. Sasa ukiwa hai, usipoweza kupambana na hicho kitu, ujue watoto wako au uzao wako utakwenda kupata shida sana, hiyo hiyo ambayo wewe umefanyaje, umeipitia. Kwa sababu gani? Hukuchukua hatua ya kupambana kwa ajili ya hilo tatizo. Lakini ungeomba kwa bidii, ukamtafuta Mungu, ukamwambia Mungu, naomba nijue chanzo, haya matukio chanzo chake ni nini? Ukajua, ukapiga, maana yake watoto wako watakuja kuishi vizuri kesho, familia, wajukuu zako watakuja kuishi vizuri kesho. Kwa sababu gani? Wewe ulipambana kwa ajili yao, ulipambana kwa ajili ya watoto wako, ulipambana kwa ajili ya uzao wako. Kwa hiyo watu watasema aisee, Watu fulani wamefanikiwa. Kwa sababu gani? Huwezi jua babu yao alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mwana maombi, alikuwa anavunja, anapasua, eh? Ndio maana nini, watoto wao, wajukuu, unabaki tu kusema. Kuna wakati unakuta mtu anasema jamani, hivi wenzetu wanafanikiwaje? Kuna familia zingine yani mambo yao huwa yanaenda tu, yani yamenyooka tu hivi. Unajiuliza, kwani hao wenzetu, japokuwa kuna wengine maisha yao sio masafi, yani si kwamba ana hali hiyo au amefanikiwa kwa sababu ya maombi ya wazee wao. Wengine maisha yao sio mazuri, wengine ni wezi na mambo mengi mbalimbali, sawa. Lakini wewe tafuta kukomboa ukoo wako na familia yako sasa hivi, ili kesho watoto wako wasisumbuke, wajukuu zako wasisumbuke. Ninaamuru Mungu ajifunue kwako tena kwa mara nyingine kwa jina la Yesu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, kila matukio katika damu ya ukoo yaliyosababisha mimi kufungwa kiuchumi, mimi kufungwa kiroho, kufungwa kimaisha, kiafya, na yafuta kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Nakataa matukio yote yaliyoambatana na uharibifu uliotokana na matukio ya damu katika ukoo wangu, kwa damu ya Yesu na yafuta, na yafuta, na haribu kwa damu ya Yesu. Nasambaratisha kila vikao vya ibilisi ambavyo vilikaa kipindi cha wazazi wangu, kizazi kilichopita, kikasababisha matatizo kwenye familia yangu ya sasa, kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye afya yangu. Nafuta kwa damu ya mwana kondoo. Iko hivi, usipofuta hayo mambo kwenye ukataja ukoo wako, ukataja vizazi, hata vizazi vinne nyuma, utaendelea kusumbuka, yaani utaendelea kuteseka. Kwa hiyo jitahidi sana kuikomboa familia yako hivi ukiwa umepata ufahamu, usikubali, kwa sababu itakutesa wewe ukiwa hai na itawatesa watoto wako, itatesa na wajukuu zako na vizazi vyako vinavyoendelea. Haleluya! Kwenye Biblia kuna matukio ya watu mbalimbali ambao walitajwa jinsi walivyoenenda na vizazi vyao, yaani na uzao wao. Biblia ilikuwa inawataja. Mtu wa kwanza kutajwa kwenye Biblia alikuwa ni Ibrahim. Sawa? Alianza kutajwa Ibrahim kwenye Biblia. Huyu Ibrahim si alikuwa ni baba wa imani, si ndio eh? Si mnajua yule alikuwa ni baba wa imani. Ilikuwa ni familia teule. Lakini pamoja na kwamba Ibrahim ilikuwa ni familia teule, matukio hayakumwacha. Sawa? Matukio hayakumwacha kwenye uzao wake. Ndio maana kuna umuhimu sana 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 wa kupambana. Unajua kuna watu wana ile tabia, of course ndivyo tulivyoaminishwa hata unapoanza kumjua Mungu, haya maarifa yametofautiana. Una habari kwamba wakati tunaokoka mwanzoni huko, wakati ndo wokovu umeanza, tulikuwa tunaaminishwa kwamba ukiokoka kila kitu kiko sawa. Ndivyo ambavyo tulikuwa tunaaminishwa hivyo. Tena na andiko kabisa lipo, Wakorintho wa pili sura ya 13 pale kwenye mstari wa 17. Ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Jiulize wewe ulivyookoka, ni kweli hakuna matatizo yaliyokuandama? Hakuna.
Yapo, si ndio? Familia yako imekombolewa tu, iwewe kwa wewe tu, ile kuokoka umekata shauri, alafu maisha yakaendelea. Ni kweli magonjwa yalikuachia? Si magonjwa yalikuwa bado yanaendelea? Si bado watu wanateseka, si ndio? Maana yake sio kuokoka tu peke yake, kuna jambo lazima ufanye. Sawa, ni lazima ufanye. Huyu Ibrahim huyu, naomba fungua kabisa kitabu cha Mwanzo sura ya 12 pale kuanzia mstari wa 10 mpaka mstari wa 13.
Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari wa 10, Biblia inasema, basi kulikuwa njaa katika nchi ile, Abrahamu akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso. Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema, huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai. Tafadhali useme wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako, na nafsi yangu iishi kwa ajili yako.
Haleluya, haleluya! Unaona matukio katika damu ya ukoo eh? Ibrahim hapa unajua alifanya nini? Alidanganya, alisema uongo wakati ameenda Misri. Alikuwa anajiepusha na njaa na nini, akasema ngoja tukimbilie Misri na mke wake. Ibrahim alioa mwanamke mzuri, Biblia inasema mzuri wa uso, mzuri wa uso, yani ni mzuri akitizamwa tu hapa kwa hali ya kawaida, yani manake ilikuwa mwanaume yoyote hatoboi, yani lazima atamgeukia mara ya pili. Unajua hivyo vitu si vipo eh? Na ni vya kawaida sana. Sarai alikuwa ni mzuri wa uso, mpaka Biblia ime specify kabisa wa uso. Sasa wakati wanaenda huko, Ibrahim akaona mimi bwana, mke wangu ni mzuri, huku ninakokwenda nisipopiga akili kichwani nitanyang'anywa. Wakapatana, sio wakapatana, yeye akamwambia Sara, bwana, tukifika huko wewe useme huu ndugu yangu, ili iwe heri kwake asiuawe, kwa sababu alikuwa anajua kabisa akifika kule watu lazima watamtaka Sara, na cha kufanya kitakachofuatia hapo ni nini? Watamuua, alafu mke anachukuliwa. Kwa hiyo Ibrahim alichokiona akaona afanyeje? Bora aseme uongo ili apone. Lakini nini kilitokea? Sawa, ilifanyika hivyo. Kilichotokea pale, uongo ule ule ambao yeye Ibrahim aliufanya kwa ajili ya Sara ili yeye asiuawe, uongo ule ule ulikuja kutumika kwenye vizazi vyake vilivyofuatia. Sawa jamani, yaani ndio uone jinsi ambavyo matukio katika damu za ukoo zetu yana impact sana, yaani yana nafasi kubwa sana kwenye maisha yetu. Yaani wewe leo unaweza ukaona sio shida kusema uongo, yaani ukasema uongo kwa ajili tu ya faida yako ya kujikomboa wewe sasa hivi, lakini huo uongo utashangaa unaenda kuathiri watoto wako, unaenda kuathiri wajukuu zako. Sawa? Uoga, hofu ndo ambavyo vilimfanya Ibrahim aone kabisa kwamba hapa mimi lazima tu nifanyeje? Niwe muongo, yani hapa lazima nidanganye, sina jinsi. Lakini baada ya miaka mingi baadaye, mtoto wake Ibrahim ambaye ni Isaka Na yeye alifanya tukio hilo hilo. Ukisoma Mwanzo 26, fungua Mwanzo 26 Rosie. Ukisoma Mwanzo 26 mstari wa 7.
Biblia inasema watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema, ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso.
Umeona hiyo habari eh? Like father, like son. Unaelewa eh? Ibrahim alidanganya, yani uongo huo huo ambao Ibrahim aliudanganya kwa kusema kwamba Sara ni dada ya, ni ndugu yake. Isaka naye mtoto wa kiuno chake akaenda kusema uongo huo huo. Unaona jinsi ambavyo matukio yanafuatilia maisha yetu, si ndio? Huyo ni mtoto, lakini haikumwacha mtoto tu, hadi Yakobo ambaye ni mjukuu alikuja na yeye akadanganya. Ukisoma hiyo Mwanzo 27, ukisoma mstari wa 35 na wa 36, Rosi soma mstari wa 35 na wa 36 ndio uone jinsi ambavyo matukio katika damu ya ukoo yanaenda yanaambukiza na maisha yetu na watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Soma huo mstari.
Anasema, akasema, nduguyo amekuja kwa hila, akauchukua mbaraka wako. Akasema, je, haukuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua mbaraka wangu. Akasema, je, hukuniwekea na mimi mbaraka?
Umeona hayo mambo eh? Isaka naye Yakobo, namaanisha Yakobo mjukuu wa Ibrahim. Huyo sasa ni mjukuu. Isaka alikuwa ni mtoto na yeye akadanganya kuhusu mtoto wake, mke wake I mean. Lakini Yakobo naye akaja akadanganya kwa ajili ya kuhusu haki ya uzaliwa wa kwanza, akamwibia mwenzie haki yake. Alisema uongo. Manake ni kwamba nini? Unaona hiyo roho ya uongo inavyoambukiza eh? Kwa nini? Ni tukio liko ndani ya asili, ndani ya damu ya Ibrahimu. Limeanzia huko, likamuathiri mtoto wa Ibrahimu, likamuathiri mjukuu wa Ibrahimu. Kwa hiyo ni uwe makini sana, uwe makini sana sana kwenye uzao wako. Kama umepata hii neema sasa hivi ya kufahamu haya maarifa, yafanyie kazi, bado hujachelewa. Haleluya, yafanyie kazi, bado hujachelewa. Na hii inatufanya kuyatazama mambo katika hali ya rohoni. Yaani pamoja na kwamba Ibrahim alikuwa ni familia teule, alikuwa na ahadi, alikuwa na ile ahadi ya kuwa baba wa mataifa, lakini bado mambo mabaya yalikuwa yanamfuatilia, yanafuatilia ukoo wake. Sawa? Kwenye familia zetu pia kuna matukio ya kuoa, ya kuolewa. Unakuta kuna familia nyingine yani hawaolewagi, hawaolewi au hawaoi. Unakuta tu kama ni wadada wanazalishwa tu nyumbani, wanazaa tu. Kama wako watano, wa kwanza atazalishwa yuko hapo haolewi, atakuja atazalishwa wa pili yuko hapo haolewi, atazalishwa watatu yuko hapo haolewi. Unakuta labda hiyo familia ndio baba mama yupo, basi vijukuu viko humo. Yaani wadada wamezalishwa, wajukuu wako humo tu, hakuna hata ambaye amevishwa pete akapelekwa aidha kanisani akafunga ndoa, hakuna. Hayo ni matukio katika damu zetu. Au kuna unakuta tu vijana, yani yupo kwenye familia ameshapata kazi, Anakaa mwenyewe, miaka inakatika mpaka anaanza kuzeeka na sura inaanza kubadilika, haoi. Watu wanaanza kujiuliza, jamani, huyu ana shida gani? Ana matatizo gani? Mbona haoi? Mbona umri umefika? Mbona ana kazi? Mbona ana nyumba nzuri? Mbona ana mafanikio? Kwa nini haoi? Kafungwa vifungo katika damu ya ukoo, matukio katika damu ya ukoo. Sasa pengine wao wanaweza wasijue kwamba kuto kuolewa au kuto kuoa inatokana na matukio yaliyotokea huko, kizazi kimeshapita, hawajui. Lakini sasa usipopata huo ufahamu, hauwezi ukatoboa kwenye hiyo situation. Sema, damu ya ukoo, ninakuamuru pisha mapenzi ya Mungu kwa damu ya Yesu. Damu ya ukoo, ninakuamuru matukio katika damu ya ukoo, ninakuamuru pisha mapenzi ya Mungu kwa jina la Yesu. Hiyo damu ya ukoo ndo ambayo ilimfanya Yakobo kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Wakati anafanyaje? Wakati anataka kuoa, akajikuta sasa mke ambaye alikuwa anatakiwa amuoe hakufanikiwa kumuoa, akaja akaoa mke mwingine. Haleluya! Akachengesha ule mpango ambao, yaani hiyo familia ndio ilikuwa Yesu azaliwe, lakini kwa kuto kujua au kuto kusikiliza sauti ya Mungu akajikuta anaoa mke ambaye hakutakiwa kumuoa. Haleluya! Yaani yeye hakumpenda Lea. Hakumpenda Lea. Biblia inasema yeye alimpenda nani? Alimpenda nani? Raheli, si ndio? Lea hakupendwa, lakini Lea ndo alikuwa amebeba kusudi la ahadi ya uzao wa Ibrahimu, kwa sababu kupitia Lea ndipo Yuda alipozaliwa, na Yuda ndo chimbuko la ukoo wa Yesu. Yaani Yesu alitoka kwenye ukoo wa Yuda. Haleluya. Kwa hiyo sasa Lea hakupendwa, lakini ndo huyo alikuwa chimbuko la uzao wa Ibrahim. Kwa nini? Kuto kufuatilia na kushughulikia yale mambo ambayo yanatembea katika familia, ile damu inayotembea katika familia, unajikuta unafanya kitu ambacho sio chenyewe. Hebu fungua Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili.
Mathayo sura ya kwanza, mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Ibrahim alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake.
Umeona eh? Yaani ukoo, usije ukapuuzia masuala yanayohusu ukoo. Huu ni ukoo wa Yesu. Biblia inasema kitabu cha ukoo wa Yesu. Yesu naye alikuwa na ukoo, ndo ukoo wa kina Yuda. Kwa hiyo chimbuko la Yesu lilitokea huko kwa kina Yuda. Kwa hiyo Lea alikataliwa, lakini ndo ambaye alikuwa amebeba zile ahadi za uzao wa Ibrahim. Haleluya. Kataa roho ya kukataliwa kwenye maisha yako. Hakuna kitu kibaya kama roho ya kukataliwa. Yaani unakuta tu hiyo familia wao huwa, yani chochote akifanya, yani hata akiongea kitu kidogo Upinzani unatokea, ukute alikataliwa tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Unajua ya kwamba kuna watoto wanakataliwa tangu tumboni mwa mama. Unalifahamu hilo? Unalifahamu eh? Unakataliwa, yani wewe kila unachokifanya unakataliwa, kila unachogusa. Yani ndio yale Jumapili, ilikuwa sijui Jumapili ile baba akatoa mfano kwamba mtu mpaka anasema sema wewe kiazi, nikisema mimi muogo mchungu au na mzizi. Yaani unajua kuna semi zingine zinasemwa huko duniani, lakini watu hawajui kwamba ni machimbuko katika damu za koo zetu. Yaani wewe ujiulize, kwa nini nakataliwa? Kwa nini napingwa? Kila ninachokifanya hakionekani kwamba ni kitu sahihi. Kwa nini? Tafuta chimbuko lako. Haleluya. Kuna wengine matasa. Haya matukio yote yametokea kwenye Biblia. Tukio la kukataliwa, tukio la utasa. Ibrahim amebeba matukio mengi sana. Tunajifunza vitu vingi sana kupitia Ibrahim. Rosi, fungua Mwanzo 16 mstari wa 2 ili tukamalizie somo letu. Kuna matukio ya utasa, Mwanzo 16 mstari wa 2.
Biblia inasema, Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae. Umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai.
Umeona eh? Yaani mtu anapata tukio mpaka anajihalalishia kwamba hili ni tatizo langu, yani na pengine halitakuja kutoka, kiasi kwamba mpaka mtu anaruhusu kijakazi aingiliwe ili mtoto azaliwe. Hivi sasa hivi ni rahisi, unaishi kwenye ndoa yako, huzai, hujui sababu ni nini, pengine umefungwa, umerogwa, umefanyaje, alafu umwambie mme wako kwamba mimi naomba muingilie huyu msichana wa kazi ili tupate mtoto. Hivi unaona ni jambo rahisi? Ni jambo rahisi kweli hilo? Sio rahisi na halifai. Haleluya. Rose, malizia Mwanzo 25 mstari wa 21. Utasoma Mwanzo 25 mstari wa 21, alafu utafungua na Mwanzo 49.
Biblia inasema Mwanzo 25:21, Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa.
Ndio. Ndio.
Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba.
Hapo sasa akagundua kwamba aha, kumbe hii sio hali ya kawaida, nitamuomba Bwana. Akaomba, akakataa ile hali. Matokeo yake ni nini? Mtoto si alizaliwa? Si ndio? Mtoto alizaliwa jamani. Alijua baada ya kugundua kwamba hili ni tatizo, alienda mbele za Mungu, alikuja akapata mtoto. Haleluya. Soma Mwanzo soma Mwanzo 49 kuanzia mstari wa 5.
Biblia inasema Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha jeuri. Nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli.
Haleluya. Hawa watu walikuwa na hasira. Jambo lingine baya katika matukio katika damu ya ukoo ni hasira, kiburi, ugomvi, ikapelekea mpaka kuua. Ukisoma hiyo story vizuri utaona mpaka waliua. Kwa nini? Kwa sababu ya hasira. Yaani hasira inakuwa imempanda mtu, anajikuta, jamani, si mnaona matukio yanayoendelea kwenye jamii zetu? Mtu anaamua mpaka anaua mke wake.
Kwa nini? Alipandwa na hasira. Kwa sababu gani? Oh, sijui wivu wa mapenzi, sijui nini. Yaani mtu mpaka anafikia hatua ya kumchinja mwenzie, kumtoa roho. Hiyo sio hali ya kawaida. Maanake ni kwamba kuna matukio yanatembea kwenye damu ya ukoo, hajui kwamba kumbe hiyo hasira imetoka kwenye vizazi huko mpaka ikapanda kwake. Tena anajisifia kabisa, mimi bwana, mimi huwa nina hasira sana, yaani mimi usinichokoze kabisa, ukiingia kwenye 18 zangu mimi nakumaliza. Nina hasira sana. Una hasira hiyo ni asili, lazima utoke huko kwenye hiyo asili, utoke huko kwenye iko kifungo. Maanake unaweza ukaua bila kutarajia, alafu baadaye tayari uko jela umefungwa, ndio unaanza hivi mimi niliua eh? Kwa nini ukuwa unajua? Ni roho ilikukamata ukajikuta umechukua kisu chwa umemchoma mtu. Tusimame, tusimame jioni ya leo, tutakwenda kushambulia kila matukio ambayo yalitembea katika damu za koo zetu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako jioni ya leo. Katika jina la Yesu, ninakataa matukio yote yaliyoambatana katika damu ya ukoo wangu, yakasababisha umaskini, yakasababisha magonjwa, yakasababisha udhaifu. Leo kwa damu ya mwana kondoo nafuta matukio hayo. Kwa damu ya mwana kondoo nafuta matukio hayo. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa vifungo, nakataa magonjwa, nakataa umaskini, nakataa udhaifu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Mungu, kataa kila aina ya uharibifu wa ibilisi. Baba, katika jina la Yesu, ribo shando.